فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ameuliza muulizaji, mfano mtu amezaliwa Africa lakini baadaye akahamia katika nchi za Ulaya mathalan, sasa ikawa amekuwa ni raia wa kule. Je, akirudi katika nchi ya Africa katika siku za Ramadhani kama ilivyo hivi sasa, je, yeye atakuwa kule ni msafiri na ana haki ya kuacha kufunga kwa kuwa yuko safari, maanake si mkazi, au kwa kuwa alizaliwa kule na lazimika kufunga kama vile wakazi wa kule wanavyofunga? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Almusafiru walmuqimu lahuma ahkamuhuma ash-shar'iyyah kama nassa alaiha alfuqahau fi kutubi alfiqh. Jawabu ni kwamba msafiri na mkazi wawili hao wana hukumu zao za kisheria kama vile ambavyo wametaja na kueleza maulama katika vitabu vyao vya fiqh. Na miongoni mwa hukumu ni kwamba ikithibiti kuwa mtu ni msafiri, basi anaruhusika na si analazimika, anaruhusika kuacha kufunga na kuja kulipa siku nyingine, kwa maana kutekeleza siku nyingine ambazo itakuwa hayumo katika hali ya safari. Na almaqsud bilmusafiri huna huwa man faraqa watanahu, makusudio ya msafiri hapa ni yule ambaye ameondoka na kuuacha mji wake ambao yeye pale ni mkazi. Sasa huyu ambaye amezaliwa Africa kisha akawatin, falladhi wulida fi Afriqiya thumma wattana fi algharb fa inna watanahu yu'tabaru fi almakan alladhi istaqarra fihi. Huyu ambaye amezaliwa Africa kisha akaweka watani yake, akaweka nia ya kuwa mji wake yeye ni huko katika nchi za Ulaya au nchi za Magharibi, basi yeye itakuwa watani yake, mji wake ni huko ambako ametulia nafsi yake na kuweka kuwa ndo makazi yake. Walakin maa dhalika aidan la yamna'u dhalika an yuqima aidan au an yuwattina fi baladin akhar fayakuna lahu watanani au aktharu. Lakini juu ya hivyo bado haikatazwi kwa kuwa yuko mkazi katika nchi zile kwamba asiwe na ukazi katika nchi nyingine. Anaruhusika kisheria kuwa na sehemu zaidi ya moja ambazo yeye anazingatia nafsi yake kuwa ni mkazi, kwa sharti tu atekeleze taratibu zile ambazo zimo katika masala ya mtu kuwa mkazi. Kwa maana ikiwa atafanya watani zake ziwe mbili, miji yake kuwa ni miwili, basi atekeleze ile sifa ya kuwa yeye ni mkazi pahala pale, kama vile kuwa anakwenda baadhi ya wakati anaishi kule, anaswali swala za rakaa nne nne kama hivyo. Kwa hivyo hakuna tatizo. Sasa huyu ambaye amekwenda katika nchi za Ulaya huko au magharibi, akaamua kuishi pahala pale kama ndio mji wake, inategemea nia yake. Idha kanat niyatuhu bi annahu aqama fi algharb faqat wa naza'a watanahu alawwal alwatan alasli fa innahu fi alwatan alasli yusbihu musafiran ghayra muqimin. Ikiwa mtu huyo ameamua kufanya huko Ulaya au nchi za magharibi ndio kuwa makazi yake ya kudumu, na akajivua ukaazi katika nchi aliyozaliwa, basi yeye atakuwa katika nchi aliyozaliwa atakuwa yeye ni msafiri, kwa kuwa ile nia ya ukazi tena ameivua na watani ameuondosha. Kwa hivyo anarudi katika hukumu ya kuwa ni msafiri, japo kuwa alizaliwa katika nchi hiyo. Ama ikiwa hakujivua sifa ya kuwa ni mkazi, akaamua kwamba Africa ni nchi yake, anakuja kuishi baadhi ya wakati, na Ulaya pia ni nchi yake, anaishi baadhi ya wakati, basi anakuwa na hukumu ya mkazi. Kwa maana hiyo anawajibikiwa yale yote anawajibikiwa yule ambaye ni mkazi, kama kutimiza swala za raka nne na pia kufunga Ramadhan kwa wakati wake, na atakuwa hana ruhusa ya kufungua wakati huu, midhali kwamba yeye amekuwa ni mkazi pahala pale. Kwa hivyo alhukmu ala hasabi niyatihi, hukmu ni kwa mujibu wa nia yake.
Na hapa nakumbusha vile vile kwamba mtu anapokuwa ni msafiri haina maana kwamba yeye ndiyo afungue tu wakati wowote kwa kuwa ni ruhusa ya kufungua, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ruhusa ya kufungua, lakini hakulazimisha kwamba watu wafungue. Hiyo ni rukhsatun shar'iyya wa laysa amran shar'iyyan, ay laysa wajiban shar'iyyan tarku as-sawmi, wa innama rukhsatun shar'iyyatun fi tarkihi. Ina maana hiyo si lazima kisheria kuacha kufunga, bali yeye analazimika kutekeleza kile ambacho kiko katika usaa, katika uwezo wake. Ikiwa anaweza kufunga bila mashaka yoyote, basi na afunge, na akiwa atahisi kuna tabu yoyote, basi anaacha kufungua, kwa sababu kufunga ni bora zaidi kuliko kuacha kufunga. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo Sura al-Baqara amesema ndani yake ya kwamba wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na fungeni, kufunga kwenu ni bora sana kwenu ikiwa nyinyi mnajua. Baada ya kutaja kwamba atakayekuwa mmoja wenu msafiri au ni mgonjwa au yuko safarini, basi alipe katika masiku mengine. Kisha akataja kwamba wantasumu khairun lakum, na fungeni, kufunga kwenu ni bora zaidi ikiwa nyinyi mnajua. Kwa hivyo angalia wepesi wake ulivyo. Ikiwa ni wepesi kufunga na afunge, ikiwa ni uzito kufunga basi na afungue. Wallahu ta'ala a'lam.